Tuliyakosa kwa sababu tuligawana kura. Majimbo kama 28 yalikuwa tofauti yetu ya kura ni ndogo sana na CCM. Kama tungekuwa tumeweka mgombea mmoja, majimbo hayo 28 tungeyapata. Kulikuwa na majimbo 43 ambayo tofauti ya kura ya sisi na CCM zilikuwa hakuna linalozidi kura 1000. Yote hayo tuliyakosa kwa sababu vyama vya upinzani tuligawana kwa tamaa, labda fulani chama fulani kiwe mbele au kiwe nyuma. Naendelea kutoa ushauri kwamba tofauti zetu za sera za vyama sio sababu kwamba tusiweze kushikamana tukajenga umoja wa vyama vya upinzani tukakabiliana na CCM. CCM tunaweza kuishinda pale tu upinzani tutapojua tunataka nini. Na mimi kwa uzoefu wangu wa miaka 30, tunachokitaka ni kuiondoa CCM, si nani awe Ikulu baada ya kuondoka CCM. Hilo naomba kulihimiza, tulizingatie sana viongozi wetu wa chama cha ACT Wazalendo. Suala lililoko mbele yetu ambalo kubwa litaloweza kutuimarisha ni brand promise, ahadi yetu sisi kama chama cha ACT. Baada ya kukaa tukakutana, tukakaa kwenye vikao vya mkakati, tukatoka na kitu tunakiita ahadi zetu kwa wananchi. Ahadi yetu kwa wananchi kwa upande wa Tanzania bara ikawa ni kwamba tuko tayari tukipata madaraka kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Taifa la wote kwa maslahi ya wote bado linahitaji kufikishwa chini kwa wananchi. Wengi wanaona kama vile tunasema maslogan tu. Taifa la wote, maslahi ya wote, kwa tafsiri yangu mimi ninavyofahamu ni kwamba serikali sio chama. Serikali itaendeshwa kwa umoja wa Watanzania wote. Yule ambaye ana uwezo wa kuweza kuwa mkuu wa idara au kuwa waziri au kuwa katibu mkuu, bila kujali ametoka chama gani, ndiye atapewa madaraka ya kuongoza idara au wizara hiyo. Kwa lugha ya Kizungu tunaita merit, yaani mwenye uwezo kiutaalamu na kiutendaji anapewa. Pili, brand promise yetu ni kwamba tutakapoingia madarakani, kwa hivyo hatutajali kwamba wewe umetoka chama gani, yaani tunaita pragmatic. Sisi madamu una uwezo wa kuendesha, hatujali umetoka wapi, tutakuchukua uendelee kufanya kazi kwenye serikali. Lakini kubwa la mwisho katika msingi wetu wa brand promise ya taifa moja kwa maslahi ya wote ni kwamba lazima tujenge honesty, uaminifu, integrity, uadilifu. Hicho ni moja katika kitu ambacho kwa miaka 60 ya uhuru na 60 ya mapinduzi, uadilifu kwenye viongozi wa serikali umekuwa haupo. Kila mtu ni mwizi, kila mtu anataka kupata yeye, hakuna anayewajibika au anayewajibishwa. Wenzetu wanafanya serikali iwe na uadilifu, na ndipo tutaweza kupata umoja wa kitaifa bila kujali nani ni nani. Brand promise yetu kwa upande wa Zanzibar ni kupata Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Brandi hii wale wapinzani wetu wanashindwa kuielewa na kuikejeli. Sisi tunakusudia kuanza upya kujenga Zanzibar mpya kutokana na misingi na malengo makuu ya kupata mabadiliko ya uongozi na mapinduzi yaliyofanyika 64. Viongozi baada tu ya mabadiliko ya uongozi wa 64 walipitisha kauli kwenye BLM namba 6 ya kwamba sisi tunajenga maridhiano na umoja na mshikamano wa Wazanzibari bila kujali rangi yake, ametoka wapi, ana asili gani. Hiyo ni dhamiri ya kujenga Zanzibar mpya, Zanzibar moja. Na mamlaka kamili ni kwamba lazima tupate haki zetu katika serikali ya muungano. Tangu juzi nimekuwa nisikia makauli ya ajabu ajabu yanayotolewa na kina Mzee Malecela na kina Mzee Warioba.
Lazima muungano, watu wakubali wenzetu wa bara kwamba huu ni muungano wa nchi mbili, na lazima ikubalike hivyo. Na kabla hatujapata katiba mpya, kinachohitaji kufanyika ni mjadala wa kitaifa juu ya hati za muungano. Duniani kote, baada ya muda fulani, watu mikataba hujadili na kuzingatia kwa mujibu wa wakati wa sasa. Hatuwezi kukaa tukafikiria mambo ya 64 kwamba ati tulikuwa na serikali moja. Hakuwezi kuwa na serikali moja katika muungano uliokuwa una maridhia. Serikali moja inaweza ikawepo kama mmoja ni koloni la mwenzake. Sisi si koloni la Tanganyika, na hilo lazima kina Mzee Warioba na kina Mzee Malikwela wafahamu hivyo. Unaposema kwamba muungano huu hauwezi kuvunjika kwa hali yoyote, na sasa huo ni muungano tena au ni kutawaliwa? Nadhani tunahitaji kufahamu hivyo, na nia yetu ni njema. Hakuna asotaka muungano, lakini tunataka muungano wa haki, wenye kuridhiana na kuheshimiana.